Kwa nini nisimkosoe Magufuli wakati kidemokrasia ninaruhusiwa? Uko nami Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mstahiki Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli, mfalme, raisi na baba wa taifa la Tanzania, kwa nini nisimkosoe au ikibidi kumtukana pale anapoenda kinyume? Hiyo ni kujitafutia laana, kwa sababu kwanza yeye akiwa kama mfalme, mfalme huwa hakoseagi. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba kwa nini unaongea hivyo au ni kumpamba? No, sio kumpamba, ni maandiko ndivyo yanavyosema. Na siongei hivi ili kujitafutia sifa kwa mtu yeyote, kwa sababu sifa tayari ninayo, isipokuwa naongea kulingana na neno la Mungu linavyosema. Hebu niangalie kwa haraka Biblia katika kitabu cha Mhubiri 8 mstari wa 2 na wa 4. Mhubiri 8:2 mpaka 4. Biblia inasema, mimi nasema hivi, uishike amri ya mfalme, na hiyo kwa sababu umeapa kwa Mungu. Usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake, usiendelee kufanya lililo baya, maana yeye hufanya lolote limpendezalo. Angalia hii pointi, hufanya lolote limpendezalo. Mstari wa 4 anasema, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia wafanya nini? Kwa hiyo kumkosoa mfalme wa taifa hili kwa sasa, Rais Magufuli ambaye ndio baba wa taifa, jambo hilo linakuwa halikubaliki. Nikifikiria namna ambavyo baba wa taifa hili kwa sasa Mheshimiwa Dr. Magufuli anavyopambana kwanza kuyaweka rehani maisha yake kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania na jinsi Mungu alivyompaka mafuta kuliongoza taifa ambalo lilikuwa gizani, huku wasomi wa kila pesa za Watanzania kwa saini za kalamu zao tu bila kutoka jasho, wakiwa wamekaa kwenye viti vya kuzunguka, wakipewa mikataba na mabeberu bila hata kuipitia hiyo mikataba na kujua kwamba ina maslahi gani kwa Watanzania, maadamu wameshapewa chao, na huku wakitumia usemi wa wahenga eti kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake, wakituaminisha akili zetu kwamba ni lazima, kwa sababu hili taifa ni maskini, lazima tuweze kuingia, tuweze kuleta wawekezaji tutakaowamilikisha ardhi zetu pamoja na migodi yetu, wachimbe kwa muda wa miaka 100, alafu watupe asilimia ndogo sana bila kuwabugudhi, asilimia ndogo watakayoipanga wenyewe kutokana na faida wanayoipata. Na Watanzania bila kufikiria tukabeba dhana hiyo kwamba sisi ni taifa maskini. Hasa hapo ndipo akaja baba mwenye moyo wa huruma na watoto wake, baba aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya Watanzania, baba mwenye upendo, baba mzalendo asiyependa maneno bali vitendo, aliyepakwa mafuta na Mungu kuja kutuonyesha kuwa sisi sio maskini, si kwa maneno tu bali kwa vitendo. Naye si mwingine bali ni mheshimiwa mstahiki aliyepakwa mafuta ya kifalme ili kuliongoza taifa la Tanzania, Dr. John Joseph Magufuli, au ukipenda unaweza ukamuita King JPM. Kujitokeza kwa watu wasiokuwa na chembe hata ya uzalendo ndani yao kwa kushirikiana na mabeberu hao, huku wakizunguka katika nchi zao kuelezea ubaya wa baba yao kwamba ni dikteta, mbabe na mnyonga demokrasia, ni laana wanajitafutia, kwa sababu baba wa taifa hili akisikitika na kukwamishwa hatoweza kuachilia yote yaliyoko moyoni mwake kwa ajili ya Watanzania.
Ikiwa mpaka wazungu kule wanauana, sisi Tanzania tumekaa kwa amani, huwezi ukafikiria kwamba wanafurahi. Libya ilikuwa nchi ya amani sana. Mimi nimewahi kukaa Libya wiki 2. Mtu ukioa kule unapewa $50 za bure pamoja na nyumba ya kupanga ya bure. Raha zile ziliwachosha watu wa Libya, wakachonganishwa na hao wanaojua kuchonganisha, wakamuua Gaddafi. Leo Libya ni nchi masikini inayoteseka kila siku. Walikuwa na shida na mafuta ya Libya. Leo wa Libya ndio kila siku wanapanda mitumbwi kwenda Ulaya, wanakufa kwenye Mediterranean Sea. Nchi iliyokuwa ya amani leo imekuwa nchi ya shida. Waliowadanganya wapo na waliomuua Gaddafi wapo. Nenda Iraki, mpaka leo nchi ile imeshavurugika. Walimnyonga yule mtu mpaka kichwa kikaachanika, nafikiri aliwapa laana.
Leo Iraki kila siku wanauana wao kwa wao, yamefumuka magurupu hili na gurupu hili, kila siku ni kufa. Walioifikisha pale Iraki wapo na ninyi mnawajua. Nenda Syria, mpaka leo watu wanauana. Syria ilikuwa nchi nzuri tu, leo wanauana kila siku na makundi mengine yametokezea humo humo. Walioyatengeneza hayo makundi wapo, wanaouana ni wa Syria. Nenda Somalia, baada ya Siad Barre miaka ijui mingapi, mpaka leo haijatulia. Watu wa maeneo hayo wamekuwa wakimbizi, watakuja na maneno mengi, mara demokrasia. Kwao kuna demokrasia? Demokrasia tulionayo hapa inatutosha.
Kama Biblia inavyosema tu kwenye kitabu cha Waebrania 13:17, naomba nisome hapa. Anasema watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isinge wafaa ninyi. Kiongozi na mfalme wa taifa hili, baba wa taifa hili, Mheshimiwa Magufuli wa awamu ya 5, akisikitika moyoni mwake, Biblia inasema kusikitika kwao hakutawafaa ninyi. Kwa kumbe kitu cha msingi tunatakiwa kufanya ni kutii na kunyenyekea, kwa sababu ndio mamlaka Mungu aliyoiweka.
Jambo hili ndilo linalopelekea kumkumbuka mwamba aliyekuwa anaitwa Kanali Muammar Gaddafi wa Libya. Kifo chake kimeleta laana kwenye nchi yao ya Libya. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa baba yao aliyetoa maisha yake kuikomboa nchi pale alipompindua Mfalme Idris wa kwanza katika mapinduzi yasiyo ya kumwaga damu, wakati huo akiwa na umri wa miaka 27, na mwaka 1969 ambapo Mfalme Idris wa kwanza alikuwa kibaraka wa wazungu. Lakini kwa kuwa pia nchi ya Libya inategemea mafuta kama bidhaa kuu wanayouza nchi za nje, mwaka 1970 Gaddafi akavunja mikataba hiyo yote ya mafuta na makampuni ya kigeni, akieleza wazi kuwa mikataba hiyo haikuwa inainufaisha Libya. Mwishoni mwa mwaka huo 1970, karibia nchi zote wanachama wa OPEC wakaunga mkono juhudi hizo za Muammar Gaddafi na kupelekea kupanda kwa kiwango kikubwa cha bei ya mafuta duniani. Hii ikapelekea Libya kusaini mkataba mashuhuri uliojulikana kama The Tripoli Agreement, ambao ulisaidia Libya kupata gawio kubwa zaidi kwenye uchimbaji wa mafuta. Hii ikasaidia serikali ya Muammar kupata zaidi ya dola bilioni 1 kutoka kwenye biashara ya mafuta katika mwaka wake wa kwanza madarakani. Baada ya Muammar Gaddafi kushuhudia makusanyo makubwa hivi ya kodi katika mafuta, mwaka uliofuata akaanzisha mpango wa kutaifisha makampuni yote ya mafuta yalikuwa yanafanya kazi nchini humo. Kampuni ya kwanza shughuli zake kutaifishwa ilikuwa ni British Petroleum BP. Makampuni mengine yaliyosalia na yale ambayo yalikuwa yanakusudia kwenda kufanya shughuli za uchimbaji mafuta nchini Libya zilipewa sharti la asilimia 51 ya hisa zake kuwekwa chini ya serikali ya Libya. Hii ikapelekea kukua kwa pato la mwaka kutoka dola bilioni 3.8 walioikuta mwaka 1969 mpaka kufikia dola bilioni 13.7 mwaka 1974 na kupaa hadi dola bilioni 24.5 mwaka 1979. Kukua huku kwa pato la taifa kuliboresha haswa kuongezeka kwa hali za maisha nchini Libya. Mfano, katika muongo wa kwanza wa utawala Muammar mwaka 1979, wastani wa pato la mwananchi kwa mwaka lilikuwa mpaka kufikia dola 8170 kutoka dola 40 kwa mwaka 1951. Kiwango hichi kilikuwa juu ya viwango vya wastani wa vipato vya wananchi katika nchi nyingi zilizoendelea, mfano UK na Italia kwa kipindi hicho. Kadiri ambavyo Muammar Gaddafi aliimarisha uchumi wa Libya, ndivyo ambavyo pia alijitahidi kuimarisha hali za kimaisha Za wananchi wake. Mfano, akaanzisha ujenzi wa makazi ya kuishi wananchi wake na kupandisha mishahara kwa 100% mara mbili, ambapo serikali ilikuwa inakata 40% au 30% kama kodi ya makazi. Watu wa Libya wakajisahau kuwa yule alikuwa baba yao aliyetakiwa kuheshimiwa, lakini kwa ushawishi wa watu wa nje, mataifa ya Ulaya hata na Marekani, wakawadanganya wazawa kwamba mueni huyo dikteta ili mjiendeshe wenyewe, bila kujua wanaambiwa wamue baba yao. Na kijana mmoja alikuwa na uchungu sana, huku akiwa amemnyoshia bastola. Gaddafi akamuuliza swali kabla ya kupigwa risasi, mwanangu, nimekukosea nini hata umekuwa na hasira nami na unataka kuniua? Wala yule kijana kujali hiyo sauti ya baba yake. Kilichosikika ni mlio wa risasi, na baba wa taifa la Libya Muammar Gaddafi akawa ametoweka duniani. Ghafla nuru ya watu wa Libya ikazimika. Hivyo wakatekeleza matakwa ya watu wa nje na kumua baba yao. Leo hii watu waliokuwa wanakula bata mpaka kuku wanaona wivu kwa sababu baba yao anawajali. Leo hii wamegeuka mbwa wasio na thamani, wanaoweza kufia majini wakivuka Ulaya kutafuta maisha. Ule usemi wa riziki ya mbwa iko miguuni mwake unatimia, lakini miguu yao mbwa koko waliokubali kushawishiwa na mabeberu wanaopenda kuona ninyi mmemuua baba yenu ili wao wachukue rasilimali zenu inavunjwa pale ndoto zao zinapokataa kutimia na kufia baharini. Leo hii Watanzania kwa presha ya wanasiasa wasiokuwa na uchungu na nchi yao, huku wakiangalia maslahi yao zaidi, wanashawishiwa waandamane kumtukana baba wa taifa hili Mheshimiwa Dr. Magufuli. Si hivyo tu, watu ambao ni Watanzania na familia zao zipo Tanzania wanawafuata watu wa nje na kuwaambia hebu chukueni mali za yule dikteta, na kujaribu kuzima maono ya baba anayotaka kuona Tanzania imekuwa na ndege zake kama mataifa mengine.
Kwa hiyo leo hii mtu msaliti akitokea kutaka kutuambia kwamba tumpindue au tumseme baba yetu huyu Magufuli yeye ni dikteta, huyo mtu hatutamuelewa kwa sababu laana hiyo tutaipeleka wapi? Na hii ni sehemu ya pili, lakini tutaendelea zaidi kwenye sehemu ya tatu ili uweze kujua kwa nini. Kwa sababu kumdharau baba yako au kumsaliti baba yako kama jinsi alivyo Magufuli kwamba ndio baba wa taifa hili, tukakaa tunasikiliza watoto wasaliti, hiyo ni laana kulingana na maandiko yanavyosema kwamba watiini na kuwanyenyekea wenye kuongoza, kwa sababu wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, na wakisikitika au kuugua mioyo yao haitawafaa ninyi. Naam, asante na kushukuru. Ulikuwa nami Mwalimu Isaya Benson.